Tulizungumza vile vile kwamba tunaunda timu ya kutuandalia kupitia utaratibu wetu wa kutoa mikopo na wafanye kazi hiyo, alafu watatupa taarifa. Kwa hiyo leo kikubwa kwa kweli ni kuitambulisha hii timu kwa board na management ili waweze kupata ushirikiano, wafanye kazi na tuwape hadidu za rejea, alafu tuangalie mahali pa kwenda. Na niliweke wazi kwamba hatukuunda timu kwa sababu ya matatizo yote ambayo tumeyaona. Tumeunda timu kwa sababu tunaamini kila siku kuna nafasi ya kuimprove. Kwa hiyo timu hii itatusaidia kuimprove na kuangalia huko nyuma kama kuna sehemu ambapo tungeweza tukafanya vizuri zaidi huko mbele, tuende vizuri. Timu hii kazi yake itakuwa ni kupitia utoaji wa mikopo kwa wanafunzi kwa miaka 5 iliyopita na kuingia kwenye mifumo, kuangalia vigezo vilivyotumika na vilivyotangazwa na kuangalia ni kiasi gani mikopo hiyo imetolewa kulingana na vigezo hivyo. Kwa hilo la kwanza. Na kwa sababu ni wataalamu nitawataja moja moja, naamini wanaweza wakatusaidia. Na la pili ni kuangalia taarifa ambazo tunazitumia katika kugawa mikopo na kuona kama zipo taarifa nyingine za ziada ambazo ni feasible kuzitumia, kwa sababu tatizo la ugawaji wa mikopo ni taarifa zinapokuwa hazitoshi. Hii itatusaidia vile vile kuona kama tutapunguza malalamiko. Wakati mwingine malalamiko, na tulichunguza, wakati mwingine mtu anasema kuna yatima amenyimwa mkopo, kumbe taarifa hizo hakuzitoa, hakuweka ushahidi, lakini kwa sababu tunatumia mfumo wakati wa kutoa mkopo anakosa, na sisi tusingependa akose. Kwa ndio maana najua matangazo yanaendelea kuwahimiza watu wajaze vizuri, lakini kuna taarifa nyingine tuangalie kama zinaweza zikatumika vizuri zaidi. Jambo kubwa ni kwamba mikopo igawanywe kwa haki kulingana na vigezo ambavyo sisi tumeshaviweka, na kila mtu ajue kwamba haijalishi unamfahamu nani au una unasaba na nani, mkopo utaupata kama unakidhi vigezo, na kama hukidhi basi na utawekwa katika kundi la watu ambao hawajakidhi vigezo. Kwenye elimu ni muhimu sana. Iko hivyo kwenye mikopo, kwenye kusahisha mitihani, kwenye kudahili wanafunzi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kwa sababu taarifa tunazotumia ziko wazi, hatutumii taarifa ambazo ni za siri. Ndio maana hata katika udahili vyuo vikuu vingi vinaeleza kabisa kwamba ukitaka kufanya degree hii unachotakiwa umefikia viwango hivi, na vinawekwa wazi, alafu ukiomba inaonekana wazi. Najua Profesa Mushi ulikuwa umetusaidia sana pale University of Dar es Salaam kuimprove. Kwa mtu akiona kuna mtu kapata udahili hastahili, unaweza ukaenda ukauliza ukahoji, mbona mimi niliomba lakini huyu mwenzangu hana vigezo hivyo lakini kapata. Kwa kwenye mikopo, kwa sababu mikopo bado tunatamani tuwe na hela nyingi zaidi za mikopo. Sasa hivi tuna bilioni 570, na hilo tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameongeza kwa kasi kubwa mikopo ya elimu ya juu, lakini tunataka tuigawe kwa haki, kwa vigezo tulivyonavyo. Kwa hilo ndio kubwa. Timu hii itaongozwa na Profesa Alan Mushi, huyu hapa. Profesa Mushi mimi nimemfahamu kwa sababu tulikuwa wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amewahi kuwa mkurugenzi wa undergraduate. Na kati ya vitu vikubwa ambavyo alitusaidia sana na mfumo wa chuo kikuu ni kule kuhakikisha kwamba udahili wa wanafunzi unakuwa wa haki na wazi. Kwa hiyo mtu alivyofaulu inaonekana, alafu umeomba degree fulani, umeomba degree economics, cut off point ya economics inafahamika na masomo unatakiwa usome yanafahamika. Ukiomba ile ukinyimwa, alafu mtu mwingine ambaye hana vigezo hivyo akapata, kila mtu anaona. Ilitupunguzia sana matatizo. Wakati niko pale na mimi nilikuwa associate dean. Wakati fulani watu wanakupigia simu, nakumbuka profesa mmoja wa engineering ananipigia simu, mwanangu mie kaomba kozi hii hajapata. Kaja juu kweli kweli, yeye babake profesa, mtoto, nikaja kwako mbio, Ukasema leta jina na baba yake yuko pale, kuingia kwenye printout mtoto akuomba ile kozi, kamdanganya baba yake. Kwa hiyo kunakuwa na uwazi ambao kila mtu anajua, na tungependa tuone mambo yanakwenda. Kwa hiyo Profesa Mushi ni mzuri sana, ni mtaalamu wa mifumo, ni profesa wa hisabati. Lakini ukimpa kompyuta anaweza akabonyeza bonyeza paka akachora mpaka maua kwa kutumia hesabu. Kwa hiyo huyu anaweza akatusaidia ku sort out majina vizuri, yani sio mwenyekiti tu na ni mtendaji, anaweza kaingia kwenye kompyuta data, akaingia kwenye spreadsheet, akageuza data, akacheki, akasort out, akaangalia, akachukua vigezo, akasort out, akafanya vizuri sana. Kwa hiyo huyu ndiye ataongoza, na huyu ni DVC administration, chuo kikuu cha Mzumbe. Kwa hiyo Profesa Mushi ndio huyu tunamtambulisha, na yeye tutamwomba atoe namba yake ya simu, na watu ambao wanahisi wana taarifa zozote wanaweza wakampigia yeye au wajumbe hao wengine, kwa sababu hata tulivyokuwa bungeni walikuwa wanatuambia mnavogawa, mimi naamini tunagawa vizuri mikopo, lakini what they say, trust but verify. Kwa hiyo tucheck. Kama mtu unahisi ulikosa, hebu utaambiwa kwa nini hukupata, hata miaka 2 iliyopita, miaka 3 iliyopita. Sasa wakati wa kufanya hivi, kuna watu wakaambia sasa utatuumbua bwana. Nikamwambia tukuumbue kwa nini? Kwani kuna mtu ulimpenyeza humo akapata mkopo astahili? Tukipata tutajua namna ya ku-improve huko mbeleni. Hatutaki public resources zitoke kwa namna ambayo haitegemei merit. Kwa Profesa Alan Mushi ni mzuri sana kwenye hilo, na kwenye kompyuta ni excellent kwenye data. Atakuwa anasaidiana vile vile na Bwana Idi Makame. Idi Makame huyu naye ni mtu kasomea takwimu na kasomea mambo ya kompyuta, na ni mhadhiri, anafundisha, amewahi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha Zanzibar, akuwa mkurugenzi mkuu wa
Chuo cha Uamuzi wa Fedha.
Yes, exactly. Ni mwepesi sana kwenye takwimu. Sifa yake moja ya Idi Makame, ukiacha kwamba ni mtu mwaminifu kweli kweli, huyu kweli kweli, asiye na mawaa, ukiacha hilo, kanyoka hivi Idi Makame. Lakini mimi nakumbuka wakati nafanya shughuli zangu Zanzibar, wakati nikiwa nafundisha chuo kikuu, kupiga hesabu, kufanyia kazi inflation. Watu wanajua inflation, mfumuko wa bei, lakini mfumo wake si rahisi kihivyo. Yeye alitengeneza mfumo wake kwa kutumia takwimu, namna kucalculate inflation, akawa anachukua na IMF kwenda kufundisha Nairobi wapi, sio bwana? Idi Makame mwepesi kweli kweli kwenye takwimu. Kwa hiyo atakusaidia sana, mnakutana na watu wazuri. Mimi nilifurahi sana wakati naenda Zanzibar nakuta na mtu yeye anaitwa na IMF kwenda huko Nairobi kwenda kuwafundisha watu sasa. Inflation una calculate vipi? Kwa sababu akitumia spreadsheet kama mchawi huyu atafanya chochote anachoweza kwenye takwimu. Kwa hiyo itakuwa rahisi na kazi itaenda kwa haraka sana kuangalia nini kinachoendelea kule. Lakini kikubwa wote wawili nawafahamu. Ni watu wa very high integrity, ni watu ambao ni waaminifu, ni wa kweli, hawadanganyi, hawadanganyiki. Hata Profesa Mushi wakati ukiwa director undergraduate, watu wanalalamika, njoo bwana tuangalie ukweli tu. Unasema nini? Hujaingia njoo. Njoo hapa tuangalie, umejaza nini? Lete cheti chako. Sikupata kusikia malalamiko hata siku moja. Na ndicho tunachotaka hicho. Tunasaidia kujenga credibility. Katika timu hii vile vile yuko Dr. Martin Chegere. Chegere huyu naye ni mchumi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kati ya vichwa vizuri sana kwenye uchumi kwa ujumla wake. Bahati nzuri huko zamani nilipata kumfundisha darasani, na wakati fulani nikawa napambana kumpeleka MIT. Unakumbuka Martin? Au Harvard. Tunatafuta hela ajaze TOEFL nini, sawa, kaja Waswidi. Nikawaambia bwana, kuna kijana anaitwa Martin mzuri sana na nini na nini. Nakumbuka tumekaa dina, kesho akaambia yule Martin ni mzuri kama Remedius. Kaambia yeye, wakasema basi tumeshampa scholarship. Kwa akaenda Sweden kusoma. Na alivyoenda kule akafanya vizuri sana. Baadaye wanasema bwana, kama mna mtu mwingine kama Martin mleteni, tutamsomesha hivi hivi. Na ni mzuri sana kwenye micro data analysis. Kwa kimpa nani spreadsheet, lakini ukitumia program kama Stata na kadhalika, wanaweza wakafanya vizuri sana kupitia data. Kwa hawa watatu wote wanaweza kaingia kwenye kompyuta wakafanya kazi, sio wa kutuma mtu awafanyie. Kwa hiyo nawatambulisha ili wapewe access ya kuweza kuingia na kucheki. Watatoa ripoti moja kwa moja kwa mwenyekiti, management na kwangu wanachokiona. Na hatuko hapa kuumbuana wala kumuumbua yoyote, lakini tuko hapa ili bodi Bodi na management kwa ujumla na wizara, tuone ni sehemu gani ambapo tunahitaji kuimarisha. Kwa hilo ndio mwenyekiti, ndio hilo tu nilikuwa nataka kusema kwamba nimewaleta hawa kuwatambulisha. Gharama hizi zitalipiwa na bodi ya mikopo, kazi ni yangu mimi. Kwa ripoti finally mimi ndio nitakuwa nimepokea ripoti kuiangalia. Na kwa muktadha huo nipende kusema kwamba shughuli zetu hizi za elimu ni shughuli ambazo kila mtu anazihitaji na ni shughuli muhimu sana, lakini ni finyu, kuna uhaba. Kwa hiyo tunachohitaji ni kufanya kazi kwa haki. Tukienda baraza la mitihani tunasema hakikisha unasahihisha kwa haki, ili tujue tunaowachukua wanaweza wanakwenda. Kwa hiyo tukija huku tunataka tugawe mikopo kwa haki. Tumetoa Samia Scholarship. Wako watu tayari wananipigia simu, mwanangu vipi? Hakuna kumpigia mtu simu kwa sababu majina tumesha sort out. Si hapo. Na tutabandika wazi, kila mtu ataona. Tutabandika wazi. Wote waliofanya masomo ya sayansi wamefanya vizuri, ambao cut off point yao itafikia zile bilioni 3 ambazo tumezitenga, tutabandika, tunaweka kwenye magazeti. Kila mtu ataona. Sasa ukiona kuna mtu kawekewa marks ambazo sio za kwake, si umesoma naye? Wewe tuambie. Kwa hakuna haja ya kulobi. Na hatutaki lobbying. Hatutaki mtu alobi. Wewe umefanya vizuri, tunatangaza, tutakwambia wewe unastahili kupata scholarship. Njoo sasa. Labda kama wewe hutaki kuja, pengine hutaki kusoma masomo ya sayansi au uhandisi au elimu tiba na umefaulu vizuri, huko kwingine utaangukia katika utaratibu wa mikopo wa kawaida. Au pengine wazazi wako wana uwezo, wanakupeleka nje kwenda kusoma, basi jina lako kama ulikuwa wa kwanza ukatoka ukaenda kusoma nje kwa gharama mzazi wako, huku chini anaye mwingine atapanda mmoja, hivyo hivyo. Kwa hakuna nafasi ya kumpigia mtu simu kumwambia mwanangu kafaulu vizuri. Majina tayari ninayo, nimeyaona, na hata hivyo tutayabandika, kila mtu ataona kwa haki, ataona kabisa mimi nimesoma Umbwe, nimesoma sijui wapi Fidel Castro, Zanzibar huko Pemba, nimesoma, mbona nilipata A, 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 mimi jina langu alikuwekwa hapa, atatuambia, tutajua, kuhakikisha kwamba tunapeleka haya mambo kwa ukweli. Na katika mikopo, narudia tena, watu watoe taarifa sahihi kusaidia bodi ya mikopo. Usipotoa taarifa sahihi, bodi ya mikopo itatumia kile ulichotoa. Walikuwa wanatuambia wakati huo, garbage in, garbage out. Ukileta taarifa ambazo sio kamili, utapata majibu ambayo sio kamili. Alafu baadaye utakuwa unalalamika, utalalamikia bodi ya mikopo. Kazi hii mtakapoianza mtatuambia itachukua muda gani, lakini sidhani kama itachukua zaidi ya mwezi mmoja. Na kwa sababu nyinyi ni wataalamu wa mitandao, naamini kwa wa kompyuta na mifumo, naamini mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuomba tu bodi itoe ushirikiano, lakini taarifa hiyo itajadiliwa na bodi. Ni ya kwangu, lakini tutajadilia na bodi, tutajadilia na management, tutaangalia makosa yako wapi kama yapo, alafu tutasonga mbele. Na kama hayapo ndio furaha yetu, kwa sababu tutaambia watu manunguniko yote yapo, lakini kwa sababu watu hawajui nini kinachoendelea.